Kidogo tunasikia kama Agri wale walikuwa wanacheza basket, sasa hivi wote wako Amerika, hata hawa ambao wako Timbila so wameenda West Africa, very soon utasikia pia wako America, so we might end up there. Ama hata kwa mfano kazi kama KPA, get a job in KPA kwa sababu anaamini sana mpira, ana hii mashirika mengine mengine kina Safaricom, you can find yourself a job over there. Unajua the biggest challenge right now is jobs. So mkienda kule kaombeni bwana, mcheze kabisa.
Sawa, asante Your Excellency. Tumpigie gavana wetu makofi. Gavana, hii ndio list ya wachezaji, both boys and girls plus the officials wale wana accompany the team.
Okay. Ambao natokea okay.
Tumeona vizuri ukuwe nayo. Tumekuwa na wao hapa kutoka tarehe 18. Serious training na kila timu iko na 25 na plus 5 officials kwa kila timu ya girls na pia the boys.
Okay. Okay.
Wakitoka hapa wanaenda direct Mombasa. The girls watakuwa accommodated pale Shanzu Teachers College na the boys watakuwa Shimo la Tewa.
Teachers College. Okay.
Tuko grouped Coast Region 2 pools. Sisi tuko pool A ambao tuko na Tana River na Kilifi na Taita Taveta. Kwa hivyo tunaona hapo tunaweza ng'ang'ana sana. Pool B ni Mombasa, Kwale and Lamu.
Lamu
Kwa hivyo leo, kesho na kesho kutwa itakuwa ni pools. Then on Saturday ndio finals ya ule wa pool A na pool B wakutane katika finals, ndio tupate one team ile itaenda kucheza nationals.
na Pool B. National.
Na wale watakuwa number 2 pia wataenda nationals, but kucheza ile tunaita ni ku defend, ya kwa defend position zao ya ile playoffs.
Kudefend yani the number position. Playoff. Okay.
Ndio in the playoffs out of the 12 regions the first four ndio zita qualify kuingia nationals pia. Kwa hivyo unaweza kuwa number 2 na bado uingie nationals, but wale watakuwa number 1 wataenda direct to nationals.
Yes.
Kwa hivyo number 1 nationals atapata 5 million katika hizi teams, ambapo itaenda direct la kulipia wale wako shule school fees, italetwa kwa county tuwasaidie wachezaji kuinvest.
Yeah, that's it's a good one.
Number 2 anapata 3 million. Kwa hivyo there is some good reward for the hard work. Kwa hivyo your governor, tunashukuru sana Your Excellency, umeweka timu yetu hapa, unaona vile wanakaa very smart. This is county government.
And they look players. They just look players kabisa.
Yeah. Yes.
Wote.
Kwa hivyo tulianza from the sub county. It was serious scouting. Hakuna mtu alipendelewa kama nini na si county yeah, nguvu.
Ni nguvu nguvuze.
Na ni FKF officials plus scouting ya Kenya Academy of Sports wote walihusika, tukapata very wonderful team ambapo hatuwezi kuambiwa serikali ya kaunti ilipendelea na ilikuwa hivyo. Tulianza from every sub county tukapata watu wengi walete kwa county, pia scouting ikafanyika. And yesterday, Your Excellency, the boys team walicheza na timu ya hapa Voi inaitwa Eastern Rovers ambayo iko regional league, wakawacharaza sana. Yeah.
Kongole, kongole, kongole.
Kumaanisha wako sawa kabisa.
Sio kumaanisha sio 5 million basi ni yetu.
Yeah, hiyo.
Jamani, namuombeni kwa kila laheri.
Yes. Yeah.
Kila laheri. Mchezo ni kitu cha muhimu.
Yeah.
Unajua hata ukienda nchi nyingine watu wanafanyaga mazoezi kwa kuondoa pressure na sukari. So it's another added advantage. Si ndio? Hapa nasema, unajua mimi as a sportsman, most people they don't know I used to play a lot of soccer. But kwa sababu sasa matumbo yameanza kutoka, mambo mengi yametokezea. Ndio tumeacha hiyo.
Yeah.
Otherwise
Labda nikiongea kidogo.
Yes.